Na mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, bila shaka umzima wa afya kabisa, na kama ambavyo umeona ama ulikuwa ukijuzwa katika mitandao yetu ya kijamii na katika sehemu tofauti tofauti kuhusiana na tukio kubwa ambalo Young Africans wanalifanya hapa katika ardhi ya Madiba, katika ardhi ya Pretoria nchini Afrika Kusini. Siku zote Waswahili wanasema kwenye mboga huwa ndio kwenye kuni. Licha ya kwamba Young Africans wamekuja hapa kwa ajili ya mchezo wa robo finali mkondo wa pili dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini siku zote wamekuwa wakifanya yale ambayo yanaendana na ukubwa wa klabu, yanaendana na ukubwa wa mafanikio ambayo wamekuwa wakipata kila uchao. Na katika ardhi ya Afrika Kusini kuna kubwa lingine ambalo Young Africans wanalifanya kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Ni kubwa gani? Utakuja kulijua hapa, na ndio maana Azam TV tuko mubashara kuhakikisha kwamba haulipati baada ya muda fulani kupita, unalipata kipindi ambacho linatokea. Na kwa ukubwa wake ndio maana hata meza kuu imekuwa na majina makubwa na vichwa vikubwa, ikiongozwa na rais kijana mwenye vision kubwa ambaye ni kipenzi cha wananchi, kipenzi cha mashabiki wa Young Africans, Engineer Hersi Ali Said. Yeye ndo atakuwa mbebaji wa tukio hili. Lakini mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Shughuli hii atakayeiendesha ni semaji, yeye mwenyewe anajiita ni mwenyekiti wa wasemaji ambaye amepitia mengi makubwa, Ali Shaban Kamwe ndio ambaye namkabidhi kijiti hiki aweze kutupitisha katika matukio yote ambayo tutakuwa nayo asubuhi hii, ambao nafahamu kwamba kwa Dar es Salaam ni mchana, lakini kwetu ambao tuko Afrika Kusini bado ni asubuhi, ambao hawajafunga breakfast bado haijawapita. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Yanga oye! Yanga oye! Tulikaa kinyonge sana. Daima mbele. Awali ya yote nianze kwa kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao tunajumuika pamoja kwenye hafla hii hapa Afrika Kusini, na niwakaribishe pia wanachama, mashabiki wetu ambao wao kule nyumbani Tanzania na wanafuatilia moja kwa moja hafla hii kupitia Azam Sports 1, lakini pia sehemu mbalimbali ambako Azam TV inafika. Tunaamini tuko mubashara na wanachama wa Tanzania wanafuatilia kutaka kujua ni jambo gani kubwa ambalo limekutanisha hapa asubuhi ya leo hapa Afrika Kusini, lakini mchana kwa kule nyumbani Tanzania. Nianze kwa kuitambulisha meza kuu ambayo tuko nayo hapa, na kwanza nimtambulishe rais wa klabu yetu ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said. Makofi tafadhali. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini ndiye mkuu wa msafara wa klabu ya Young Africans kutoka nyumbani Tanzania kuja hapa Afrika Kusini, mzee wangu Lamek Nyambaya ambaye tuko naye hapa kwenye meza kuu. Natambua pia uwepo wa mzee kijana ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans, CEO wa kizungu unaweza kusema hivyo, mzee wangu Andre Mtine tuko naye hapa. CEO hata ukimtambulisha unajua kutabasamu pia ni shida. Sio hey, hapo sawa. Makofi mengi kwa CEO wetu jamani. Sema ni mzee kijana, umri umesogea, lakini kazi yake anayoipiga ni kazi ya mfano ambayo viongozi wengi vijana wanatakiwa wamwige CEO kwenye utendaji wake. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wa idara yetu ya masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu, kaka yangu Ibrahim Samuel ambaye tuko naye hapa meza kuu. Ibra, kidogo asalimie wanachama. Tunaye pia dada pekee kwenye meza kuu ambaye yeye ni mwakilishi kutoka benki bora kabisa ya CRDB, dada yetu Helen Steven ambaye pia ningeomba usimame kidogo uwasalimie. Nimekupa heshima ya kipekee dada yangu Helen, umesimama, Watanzania wamekuona kwamba upo hapa. Lakini pia tunaye kiongozi wetu wa tawi la Yanga hapa Afrika Kusini ambaye ni kaka yangu Shaban Salum. Yanga ina watu kaka.
Daima mbele.
Mwenyekiti ujazo wa sauti yake unaendana na ujazo wa mwili. Sio una mwili mkubwa unakuwa una sauti ya kitoto. Sasa nichukue fursa hii ndugu zangu wanachama ambao tuko hapa na Watanzania ambao tunafuatilia mubashara. Najua shauku ni kubwa kutaka kujua kwa nini Young Africans leo mchana huu kwa hapo nyumbani Tanzania na asubuhi hapa Afrika Kusini wamekutana meza kuu. Kuna rais pale yupo, kuna kiongozi kutoka TFF. Ni jambo gani ambalo Young Africans wanataka kulifanya? Kutujuza hili ni mkaribishe hapa kwenye podium kaka yangu Ibrahim Samuel ambaye ni mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama, kuja kutujuza ni jambo gani ambalo Young Africans tunafanya asubuhi ya leo. Ibrahim, karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Tabulele, Tabulele, mbona mnyoshi? Tabulele, Tabulele, bado wewe. Tabulele. Ewa. Asante sana. Meza kuu itifaki yote imezingatiwa kama ndugu yangu Ally Kamwe alivyotambulisha. Leo ndugu zangu Tanzania wenzangu wa hapa Afrika ya Kusini, wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans, ni siku ya kipekee, ni siku adhimu katika kuendelea kuimarisha klabu yetu katika eneo la wanachama. Ni siku ambayo tunakwenda kuzindua tawi rasmi la wanachama na mashabiki ambao watakuwa wakitambulika rasmi kutoka hapa Afrika ya Kusini. Huu ni mwendelezo wa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika na uongozi ulioko madarakani chini ya Rais wetu Mhandisi Hersi Ally Said na kamati yake nzima ya utendaji kuhakikisha kwamba katika mabadiliko ya mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu yetu tunawarasimisha mashabiki wetu kuwa wanachama. Hili litakuwa ni tawi la pili baada ya kuzindua tawi nchini pale Kongo mwaka jana. Kwa hili litakuwa ni tawi la pili kuweza kuzinduliwa na uongozi huu uliopo madarakani na kuonyesha jitihada mahususi za kutaka kuhakikisha Yanga inakuwa klabu bora barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa jitihada hizi binafsi ambazo mmezifanya za kuhakikisha mnakuwa sehemu rasmi ya klabu yenu ambayo kikatiba inawaruhusu watu wote walioko nje ya makao makuu ya klabu yetu, yani maana yake nje ya Tanzania, washabiki wowote wanapofikia kuwa 20, maana yake wana qualify kikatiba kuweza kufungua tawi lao. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao mmeshiriki kwenye zoezi hili la awali mpaka kufanikisha siku hii ya leo, mpaka kupata uongozi uliopo madarakani, ambapo kwa hivi sasa tumeweza kuandikisha wanachama zaidi ya 70 na tunategemea mtaendelea kujiandikisha kwa wingi na kuhakikisha hilo linafanyika vizuri na kwa ubora wake. Na mashine tumewaletea hapa itakuwepo siku zote, leo itakuwepo, kesho itakuwepo na kesho kutwa. Tunategemea mpaka baada ya mchezo wetu wa kesho tutaendelea kufanya registration kwa kiwango kikubwa. Lakini kipekee pia niweze kumshukuru mwenyekiti ambaye amemchagua madarakani, ndugu kaka yangu Shabani. Yeye kwa kuonyesha mfano hakutaka kuishia kwenye wanachama peke yake. Tunao maeneo mbalimbali katika urasimishaji wa wanachama wetu. Yeye ameweza kurasimisha mpaka familia yake, mpaka watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama kiongozi ameonyesha mfano mzuri wa kuigwa. Na katika zoezi hili tunayo pia taasisi za fedha ambazo ni washirika wetu katika kuhakikisha tunaweka ufanisi ulio bora. Kwa hiyo hapa South Africa tumekuja na mshirika wetu ambaye ni CRDB Bank, ambaye katika kuongeza thamani ya wanachama wetu wa South Africa wanazo program maalum nzuri za diaspora, sawa, ambazo zitaweza kuwapa thamani wanachama wetu wenye kadi za Young Africans kwa kuwaunganisha pamoja na mifumo ya benki ya CRDB katika uendeshaji na uhifadhi wa fedha zenu pamoja na elimu ya kifedha.
Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, napenda kuchukua nafasi hii sasa nimkaribishe rasmi dada yangu Helen, atakuja naye kutoa machache kabla ya rais wetu kuweza kulizindua tawi letu rasmi na kukamilisha shughuli hii ambayo imetukutanisha mahali hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Habari ya asubuhi. Kama ambavyo alivyonitambulisha msemaji, majina yangu ninaitwa Helen Steven, ni meneja mahusiano, ninaangalia bara la Afrika. Kwa hiyo hapa niko nyumbani na niko sehemu yangu ya kazi. Okay. Bila kupoteza muda, ninapenda kutoa au ninapenda kuelezea ni kwa nini tuko hapa kama CRDB. Kitu cha kwanza, CRDB tumeona umuhimu wa kujumuika kwenye michezo, na tunafahamu kabisa kwamba michezo inakutanisha watu wengi, na kitu cha pekee tulichoweza kuanza nacho, tumeweza kuungana na timu kubwa ya Yanga, si ndio? Na kauli yenu mnasema daima daima mbele, daima mbele. Sawa sawa, na sisi tuna kauli yetu CRDB Bank, tunasema CRDB Bank ulipo mnaitikia tupo, mlipo. Asante. Okay, bila kupoteza muda ninapenda kutoa faida ambayo mwenzangu Ibra ameweza kuielezea kwamba tunakuunganisha kwenye mfumo wa kibenki. Tuna akaunti zetu zinaitwa Tanzanite ambazo hizi ni mahususi kabisa kwa mwana diaspora anayeishi nje ya nchi. Wengi watajiuliza kwanza, ina tofauti gani na akaunti nyingine yoyote? Kwanza ni ya kipekee, ina faida zake kadhaa ambazo wengi wenye akaunti za kawaida nyumbani hawawezi kuzipata. Cha kwanza, unapata kadi yako ya Visa Gold. Unaifahamu Visa Gold? Au umeshawahi kuisikia? Yes, Visa Gold itakuwezesha wewe kufanya miamala yako mbalimbali, na hii imetengenezwa mahususi kwa sababu miamala inayofanyika na wanadiaspora ni tofauti na miamala inayofanyika nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza utapata hiyo kadi, lakini kingine cha msingi kabisa na kikubwa, utakuwa na dedicated RM ambaye sasa ndio mimi niko kazini. Kwamba unapokuwa na shida yoyote ndani ya masaa 24 umekwama, unaweza kunicontact mimi ambazo nitatoa mawasiliano yangu baadaye. Tunaweza tukakusort kwa muda ambao uko wa kikazi na unaweza kuendelea na huduma zako za kibenki. Lakini kubwa kabisa tuna huduma inaitwa Cover Assurance. Sijui kama wangapi mmeweza kuisikia Cover Assurance. Ni bima ya maisha. Hii inatoa coverage ya mpaka milioni 15 endapo huyu mwenye akaunti ya diaspora akaupata na umauti, let's say ni hapa. Kumekuwa na kesi nyingi sana hasa za South Africa kwamba kuna shida hii inatokea na watu tunatengeneza zile GoFundMe, si ndio? Lakini kwa benki ya CRDB unapatiwa paka shilingi milioni 15 ya kuweza kusafirisha mwili nyumbani. Lakini kama haitoshi, hii inachukua ni mtu na mke wake, lakini pia inaweza ikakava mpaka mtu mwenye wake wanne ambao wako kihalali sasa wana vyeti vya ndoa. Kwa hiyo inakukava, lakini haitaishia hapo, inatoa mkono wa pole wa shilingi milioni 5 ambapo atapewa mfiwa na tiketi ya economic ya go and return ambayo mtu atakayesindikiza mwili nyumbani. Kwa hiyo ni product ni nzuri sana. Jamani, ninaomba muweze kujiunga na CRDB. Tunapitia mambo mengi sana, lakini utunzaji wako wa fedha, hata rais wetu amesema, amefungua windows kwamba mwekeze nyumbani, mkumbuke nyumbani, mwekeze nyumbani. Na benki ya CRDB tutakuwepo hapo kuweza kuwasaidia kuweza kuwekeza nyumbani. Lakini kubwa kabisa, akaunti hii haina makato zaidi tu ya transaction wise. Hakuna makato ya mwezi, akaunti inaendeshwa bure. Kwa hiyo utakatwa tu pale utakapokuwa unafanya transaction, aidha unalipia au unatoa hela kwenye ATM. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitakuwepo hapo nje. Kwa hiyo yote yule ambaye atahitaji kufungua akaunti hii nitakuwepo hapo kumsaidia. Nitaomba uwe tu na passport yako pamoja na passport size. Tunafungua, tunamaliza. Asanteni sana.
Asante sana dadangu Helen kutoka CRDB. Lakini awali alikuwa amezungumza hapa mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans Ibrahim Samuel, na akatugusia kwamba hili ni tawi la pili Young Africans tunalizindua nje ya Tanzania. Tawi la kwanza lilikuwa Kongo, tawi la pili limekuwa hapa South Africa. Jipigieni makofi. Na hii ndiyo dira ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans uko nayo.
Tunataka kuifanya timu yetu iwe kubwa ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kila mahala nembo yetu ya Young Africans itambae na watu wajue kwamba sisi ni wakubwa na mambo yetu ni makubwa vile vile. Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, wakati anazungumza mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, aligusia hapa wakati anamtambulisha mwenyekiti wa tawi hili la mashabiki hapa Afrika Kusini, kaka yangu Shaban Salum, kwamba yeye amebadilisha mpaka na familia yake wote wakawapa kadi wote. Na taarifa ambazo nimezipata, alipata kidogo wakati mgumu kwa sababu nyumbani mama alikuwa upande ule wa pili. Lakini kama ilivyo siku zote baba ni baba, akapambana kwenye mapambano yake na sasa hivi ninavyozungumza mama pia ni mwananchi. Tumpigieni makofi mengi. Bana, mama yupo hapa? Mama yupo? Njoo kidogo mbele mama. Njoo kidogo mbele mama, wananchi tukujue. Maana unajua ukishakuwa mwananchi umekuwa shemeji wa nchi nzima. Njoo huko. Jamani mmemwona mama? Mama, mama huyo, mama. Basi asante sana. Kwa nafasi ya upendeleo, dakika nusu dakika, tuambie unajisikiaje kuwa Yanga? Sogea hapa Yanga mpya wewe. Sogea hapa.
Salamu alaikum. Najisikia fine.
Jisikia fine eh?
Yes.
Fine ndo nzuri.
Najisikia vizuri, yeah. Kwa sababu baba yani kanikaba sana. Sina jinsi.
Una jinsi eh?
Yes. Kwa sababu ameamua nimfate, hakuna namna.
Asante sana. Nenda kapumzike mama. Hata ukizungumza kwa unyonge hakuna ambao tunaweza kukusaidia. Wewe ushakuja kwetu na atabakia kuwa kwetu. Makofi mengi kwa mwenyekiti hapa. Sasa kwa nafasi hii tumkaribishe katibu wa tawi letu la hapa Afrika Kusini, kaka yangu Emson Mchau almaaruf Kazi Kazi, kuja kutueleza kwa kifupi tu historia ya tawi lao, na baada ya hapo tutakwenda kumkaribisha sasa CEO wa klabu yetu. Karibu.
Asante sana. Salamu alaikum. Yanga oye! Yanga oye! Ya daima mbele. Ya kwa majina kama alivyonitambulisha msemaji hapa, kwanza ningependa nishukuru sana kwa ujio wa Yanga, maona bwana kiongozi mwenyewe president pamoja na ujio wake wote alokuja nao, kwamba tumefurahi sana kwa sababu hii ni ndoto ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana, umeona bwana, lakini leo imetimia, umeona.
Unfortunately, I can't stay long as I need to go to a CAF meeting with the representative from TFF. So without further ado, I would like to welcome the president of Young Africans, Engineer Hersi Said, to come and address you.
Asante. Asalamu alaikum. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana, na awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi ambao wameambatana na sisi. Namuona mwenyekiti anakimbilia kwenye kikao cha CAF huko, yeye ndio mkuu wa msafara wetu kakaangu Nyambaya, ambaye pia ni mwenyekiti wa DRFA, chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Young Africans ambao wako hapa, na pia nitambue uongozi wa Yanga tawi la South Africa kiongozwa na mwenyekiti pamoja na katibu na viongozi wote ambao wameambatana. Lakini tuko hapa pia na CRDB. Tunawashukuru sana CRDB. CRDB wamekuwa nasi katika zoezi hili, lakini pia katika trip hii nichukue fursa hii pia kuelezea kwamba CRDB wamekuwa ni wadhamini wa trip yetu ya kuja hapa South Africa, na katika sehemu ya udhamini huo wameweza kudhamini washindi watano ambao waliendesha zoezi la Twenzetu kwa Madiba Na nitambue pia uwepo wao. Tafadhali msimame. Washindi hawa watano ni washindi wenye bahati kutoka klabu ya Young Africans, lakini pia kutoka Tanzania ambao walishiriki zoezi la program maalum iliyoandaliwa ya Twenzetu kwa Madiba iliyowafanya wao kushiriki katika mchezo huo wa bahati nasibu uliowapelekea kushinda trip ya kuja South Africa. Kwa mimi kwangu naona hawa ni watu wenye bahati sana. Na udhamini wao unaendana pia na CRDB kwa kufanya kazi kubwa ya kuwaleta mashabiki wetu hapa. Ali, pia nikupongeze wewe na idara yako ya habari pamoja na wanachama kutengeneza mfumo ambao umeweza kuwafanya washabiki wa Young Africans kusafiri kuja South Africa ni creativity. Na creativity ni jambo ambalo linapaswa kufanywa na watu wenye akili nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeze sana kwa sababu kitendo cha kutengeneza concept kama hii na kikaenda kupata udhamini wa CRDB, maana yake kuna fikra imekaa, watu wamekaa wametumia akili wakatengeneza mpango ambao mpango huo ukaweza kuwashawishi benki namba moja Tanzania ya CRDB, na leo tuna watu watano ambao wameweza kushiriki kwenye zoezi hili. Nikupongeze wewe pamoja na idara yako pamoja na ushirikiano mzuri ambao mnao na idara ya wanachama na mashabiki. Fikra hizi za kutazama benefits za mashabiki ni fikra ambazo huwezi kuzikopi. Zinahitajika zianze kwenye concept yako, kwenye fikra, halafu unaweza kutengeneza document ikawashawishi watu wakaweka fedha. Yale mambo ya kuiga, nikimaanisha ya kwamba copy and paste, yache yafanywe na watu wengine yale. Sisi tu wa kwanza kufanya vitu. Kwa hiyo nikupongeze sana. Lakini pia niwapongeze viongozi wa tawi hili la South Africa la Young Africans. Mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki ndio dira ya klabu yetu. Tunataka tuwapate wanachama across the globe, duniani kote kuwe kuna matawi ya Young Africans. Na hiki ambacho kinafanyika kinaonyesha dhahiri ya kwamba concept hiyo inaanza kusambaa. Na niseme hili ni tawi la pili kufunguliwa na viongozi, lakini sio tawi pekee ambalo liko au la pili pekee ambalo lipo kwenye Young Africans. Diaspora kuna matawi mengi. Richard Mwandamani, rafiki yangu yuko pale. Richard anatoka Boston, anatoka Massachusetts, Marekani. Ni mwanachama wa Young Africans kupitia tawi la Marekani. Kwa hiyo niweke data vizuri hapo, niweke record vizuri ya kwamba sio tawi hili ndo la pili duniani nje ya Tanzania. Matawi yapo, lakini ni tawi la pili kuzinduliwa. Sawa? Kwa hiyo nitoe fursa hii pia kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa mahali popote duniani. Nafasi ya kuwa na tawi ipo, na sio lazima tusubiri mpaka Young Africans itakapokwenda kucheza kwenye nchi husika ndio tawi hilo lifunguliwe. Tutakwenda kuzindua hilo tawi, lakini wanachama mnayo fursa ya kujisajili mahali popote ulipo duniani. Na mfano tosha tawi hilo la Marekani ambalo lipo na matawi mengine. Tuna matawi Kenya, tuna matawi Uganda, tuna matawi Burundi, tuna matawi Rwanda. Yapo hayo matawi na yana exist, na watu wanalipa ada zao na wanapata usajili wao. Lakini pia CRDB ambao tumeweza kuona faida za kuwa mwanachama. Leo hapa tutagawa kadi na mashine itakuja kwa watu ambao hawajajisajili. Naambiwa mpaka sasa hivi tunazo kadi 61 ambazo zimeshalipiwa. Lakini kuna wanachama wengi ambao wako hapa South Africa wanataka wapate kadi za ziada. Na hivi tunavyozungumza mashine iko, tutaanza kufanya huo usajili immediately. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana kadi, hajapata kadi yake ya wanachama, aje tunamsajili hapa hapa na anapata kadi. Lakini wakati huo huo tumepata fursa ya CRDB hapa. Tumeambiwa kuna Tanzanite account ambayo akaunti hiyo kwanza haina makato. Maanake hauna hasara. Wote sisi wa Tanzania lazima tuwe tuna kitu nyumbani. Uzuri wa Watanzania, hatujawahi kuendesha shughuli zetu nje ya nchi bila kuikumbuka nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais amefungua milango ya Watanzania kuja kuwekeza nyumbani, hata wale ambao wamelowea ughaibuni. Sasa nafasi ni kupitia CRDB, fungua account, weka pale pesa zako. Lakini la pili, hakuna makato mpaka utakapofanya transaction. Lakini la tatu, kuna life insurance. Unawezaje kuanza kufanyiwa mchango siku utakapo Tangulia mbele za haki. Sio jambo jema, especially kwa diaspora. Na mnajua kuna challenge, mwili unaweza ukakaa hapa wiki mbili, wiki tatu, fedha hazijakamilika, si ndivyo jamani? Inatokea hivyo. Sisi tunao sehemu ya familia watu ambao wako huku wanapata hizo shida. CRDB wanakwambia tunakupa up to 15 million ya kucover life insurance, lakini wakati huo inaweza kukusafirishia mwili wako kurudi nyumbani, lakini wakati huo inaweza kumpa ticket round trip ya economy class kwa mtu ambaye atakayeambatana na safari hiyo. Diaspora mnataka nini zaidi ya hicho? Kimbilio ni CRDB. Hakuna sababu nyingine. Sioni kama kuna benki nyingine ambayo imeshawasogelea kiasi hicho. Tuichukue nafasi hii tuweze kujisajili kupitia CRDB, tufungue account. Dada yetu yuko hapa amesema unahitaji kuwa na copy of passport na passport size. Na siku hizi passport size hata sisi Young Africans media team yetu inaweza kusaidia. Huna sababu tena ya kwenda kutafuta passport size. Njoo hapo nje, tutakusaidia with our media team, tutakupiga picha, itatumika kwenye mfumo wa usajili na utapata akaunti yako ya Tanzanite. Kwa hiyo wana diaspora, kimbilieni fursa kama tulivyopewa na CRDB. Mwisho kabisa, niendelee kuwaunga mkono viongozi ambao mmeweka jitihada kwa ajili ya kujisajili. Young Africans inaendeshwa katika mfumo ambao unaruhusu wanachama na mashabiki kuimiliki mpaka 51%. Kwa hiyo sisi wanachama, presence yetu kwenye club inaleta nafasi ya 51% ownership, up to 51% minimum. Kwa hivyo tunahitaji wanachama kila mahali, na tunapoona timu yetu inahitaji kufanya vizuri, hakuna mahali ambapo timu itafanya vizuri kama hakuna uwepo wa watu. Watu ndio wanaofanya timu ifanye vizuri, watu ndio watakao motivate timu ifanye vizuri, watu ndio watakao add financial value ili timu ifanye vizuri, watu ndio watakaotoa mawazo timu iende mbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana wanachama na mwenyekiti. Tukija tena hapa South Africa tuone tawi hili lifike watu 200, 300 na ikiwezekana lifike watu 500 kwenye kikomo cha juu cha wanachama. Niwashukuru sana ambao mmefanikisha hafla hii kufanyika leo, na niwatakie kila la heri, na niko tayari kwa ajili ya taratibu zinazofuata. Asante.
Makofi bana hayatoshi hayo kwa rais wa klabu. Amezungumza hapa rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Maana yake hapa alikuwa anazungumza na watu wote wametulia, wameshika peni na karatasi, wanamsikia bosi wao wanafanyaje. Makofi mengine kwa injinia. Kabla hatujakwenda kwenye hatua inayofuatia, chukue nafasi hii kupa taarifa rais wa klabu ya Young Africans na mkurugenzi wetu wa wanachama hapa na kiongozi wetu wa tawi na wanachama ambao tuko hapa na Watanzania ambao wanafuatilia mubashara tukio hili, wale mashabiki wetu ambao walikuwa wanasafiri kwa njia ya basi kutoka Tanzania kuja hapa Afrika Kusini tayari wameshaingia Afrika Kusini hivi ninavyozungumza na wewe. Mwenyezi Mungu amejalia safari yao imekuwa salama na tayari wameingia, wako tayari sasa kwenda kuishangilia timu yao siku ya kesho. Kwa hiyo wanachama ambao tuko hapa, wanachama wenzenu wameshaingia, na kesho kazi ni moja tu, kushangilia, tuondoke na ushindi baada ya dakika 90 pata majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Zoezi linalofuatia sasa hivi, rais wa club, ni uzinduzi wa tawi lenyewe, na uzinduzi wa tawi la Young Africans unakwenda sambamba na ukabidhiwa cheti cha ithibati, kwa maana sasa tawi hili limekuwa rasmi. Kwa hiyo rais wa klabu Young Africans, mkurugenzi, mwenyekiti, ningeomba na katibu uongezeke mbele kwa ajili ya zoezi la kukabidhiwa cheti hiki cha ithibati. Ni kuthibitisha sasa tawi hili la Yanga hapa Afrika Kusini ni tawi rasmi na limezinduliwa leo, na bahati mliopata, tawi hili limezinduliwa na rais wa klabu hii Engineer Hersi Said. Makofi mengi. Kama alivyotangulia kuzungumza rais wa klabu, hili ni tawi la pili kuzinduliwa, lakini tuna matawi sehemu mbalimbali duniani. Hapa amemtambulisha kaka yangu Rich ambaye yeye ni mwanachama wa Yanga kule Marekani, na siku ya siku tukija kuwaambia Putin pia ni mwanachama wa Yanga, tusisikie watu mkiwa mnabishi. Tunaendelea kutanua kuongeza mvuto wa klabu yetu sehemu mbalimbali duniani. Leo hii rasmi tawi la Yanga Afrika Kusini linazinduliwa na hiki ndiko cheti chao cha ithibati kuthibitisha kwamba tawi hili ni rasmi, na rais wa klabu ya Young Africans anazo kadi pia ambazo leo hii watakabidhiwa wanachama wa Yanga hapa Afrika Kusini. Yes, kwa hapa kwa sababu ya muda tutakabidhi kadi hizi kwa viongozi, alafu baadaye rais atakabidhi kadi hizi kwa wanachama wote ambao tumejiandikisha kwa wanachama hapa wa tawi la Yanga Afrika Kusini. Mwenyekiti wa tawi letu Shabani Salumu anakuwa mtu wa kwanza kukabidhiwa tawi yake, kadi yake na rais wa klabu ya Young Africans. Ibrahim ungetuongoza. Kadi ya pili ni ya nani? Makamu mwenyekiti Fortunatus yuko hapa, mzee wa suti. Fortunatus mzee wa suti. Makamu mwenyekiti utakapomkuta unakuta suti. Hana mambo mengi bwana. Yuko mbele kidogo nafasi. Sawa sawa. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti suti ya leo, sogea mbele pale. Hii ya leo sasa. John Msovela, huyu ni kaimu katibu ambaye amekabidhiwa kadi yake. Emson Mchau ambaye ni katibu wa tawi. Hongera sana bwana Emson Mchau, maarufu kazi kazi. Tukaione hiyo kazi kesho sasa pale Loftus Stadium.
Naam. Yanga oye!
Oe.
Yanga oye! Daima mbele, mwenye mawingu.
Huyu bwana alikuja hapo ndiye mweka hazina wa tawi. Na sijui mwenyekiti unalisha nini watu wako wote mna mili mikubwa. Tabu ya Yanga raha.
Namwomba Rahma.
Rahma. Na hizi ni kadi za Yanga Junior. Tulisema tuna kadi pia mpaka za watoto chini ya miaka 18. Yanga tumetambua uwepo wao, na Rahma anakuwa mtoto wa kwanza Afrika Kusini kupata kadi yake. Lakini kaka yake pia Salum anakuja hapa kupata kadi yake ya Yanga Junior. It's fine. Yanga hiyo.
Namwomba Rawia. Rawia. Rawia njoo. Inabidi tuongee Kizungu hapa. Nimeng'ang'ania njoo njoo. Rawia njoo mwanangu.
Hapa kwa rais. Hajui Kiswahili eh? Ngoja anaelekeza na shida. Tunaye mwanachama kadi yetu ya mashabiki Rawia. Na kadi zilizobaki ni kadi za wanachama ambazo anakabidhiwa mwenyekiti wa tawi ambaye atakuja kuzigawa sasa kwa wanachama wote ambao wamejisajili kwa wanachama wa tawi la Yanga hapa Afrika Kusini. Nikushukuru sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa zoezi hili, na zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la picha ambalo kwa nafasi ambayo tuko nayo zoezi tutakwenda kulifanya nje hapo, kwa maana ya rais wa club, viongozi wa Yanga na wanachama ambao tuko hapa, tutakwenda hapo nje kwa ajili ya kwenda kupiga picha pamoja na picha ya kumbukumbu.